Hakika wewe ni fundi sana. Yaani umejua kuzingatia engo.
Hata wewe umezingatia engo.
Hey, hakika mafunzo ya Mkoleni umemaliza yote. Wewe ni fundi sana. Labda ungekuwa unacheza mpira, nikikupa namba 11 kwa ajili ya kumwaga majalo ndani. Umezidi kunifurahisha sana leo.
Usijali baby, nipo kwa ajili yako. Sawa, lakini baby naomba nauli ya kwenda nyumbani.
Sijui kwa nini moyo
Ah. Unalipa namba hapo?
Hapana.
Sema ngoja niangalie ndani hapa. Melissa, nikiomba tuelekee hivi ili niende kwa shikaji zangu pale nikawaombe nani.
Oya eh. Wewe toka basi humo ndani.
Wewe unataka nini wewe? Mbona umenifuata mpaka nyumbani wewe kisho kama shwashwa?
Dogo toka bana, cha uoga wewe. Ah.
Sitoki.
Njoo bwana nje tuongee bwana.
Mimi nakwambiaga hiyo sura yako ni ngumu rafiki yangu. Kila mtu anakukimbia wewe mwanangu. Mambo.
Acha shughuli. Njoo basi nawe tuongee mara moja hapa.
Kwani wewe unakimbia nini? Au huyu ni mchepuko wako?
Mchepuko? Huyu sio mchepuko wangu, huyu anaitwa Mashoka Shwashwa. Yaani lemba akupiga shoka.
Twende njoo babu. Shoka shwashwa ndio nini mzee? Eh? Nachelewesha muda ehe. Msomee kesi.
Dogo vipi unakimbia kimbia? Unajikosesha amani kitu gani? Hayo maisha mimi sishaachaga sasa hivi. Sio unanielewa? Sasa hivi amani. Tunaishi kiustaarabu. Kwanza nipo na bampenzi wangu umemwona? Sitaki kuonyesha picha mbaya. Kwa hiyo baada ya kukutana mitaani anza kukimbiana kimbiana sitaki. Sasa hivi tuishi tukikutana salamu hivyo yani.
Kwa hiyo hapo leo umekuja kwa ajili ya kuniomba msamaha, sio hivyo?
Kukomba msamaha vipi na kuombaje msamaha mtoto mdogo kama wewe? Wewe vipi, acha ushamba wewe. Nimekuja kukuelekeza kwamba kila kitu kishaisha. Haya.